Showbiz.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Showbiz kupitia Zamaradi TV Monday to Friday 1 kamili tunakutana kujuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Mimi naitwa Saleh Classic na sasa hivi wananiitaga Mr Showbiz cause na kukata kiu ya kufahamu mengi ambayo bado hujayafahamu, na kama kawaida huwa tunaanzia nyumbani, na leo tuko na msanii wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Rammy Galis ambaye anapatikana kwenye series ama tamthilia ya Huba, na huyu jamaa tumepita naye kwenye Showbiz, na moja kati ya kitu ambacho tumetamani kukifahamu kutoka kwake ni ushirikiano baina ya wasanii wa kiume kwenye gemu ya filamu upoje, na hiki ndicho ambacho Rammy Galis amefunguka.
Showbiz.
Competition kwa kweli sio kubwa. Tunao wasanii wachache kwenye tasnia ya filamu ambao wanasimamia strategies ya kuwa msanii wa filamu, namna ya kujibrand, namna ya kuzungumza, namna ya kuvaa, namna ya kuigiza, namna ya kuvaa uhusika. Sio kila msanii ambaye unamwona kwenye filamu zetu basi ana vigezo vyote hivyo anavyovifanya, labda kwa sababu ya kulack coaching ya kuwa mwigizaji mzuri na pia kulack exposure, kwa sababu bado asilimia kubwa ya tasnia ya filamu Tanzania bado tunaendelea kuigiza, bali sio kuvaa uhusika katika maisha yetu ya ndani mpaka nje tunapotoka kwenye tasnia ya filamu.
Showbiz.
Sasa hivi tumekuwa tukiona bato ambalo linaendelea baina ya Duma pamoja na Gabo. Duma amefanyiwa baadhi ya interview na kusema kwamba kwenye harusi ya Barnaba ambapo alihudhuria alikutana na Gabo na Gabo alimpa mkono, yani alimsalimia. Sasa baada ya kutoka hapo mkono wa Duma ulioza na kwenda hospitali kufanya matibabu. Sasa Duma amedai kwamba yeye amerogwa. Sasa tulivyomuona pia Rammy Galis tukamuuliza kwake imani za kishirikina zipoje, kwa sababu tumeona kwenye gemu yao tayari mambo kama hivi ambavyo yanaendelea. Na je, kama kuna mtu atamtafuta kumwambia kwamba umerogwa ama twende sehemu fulani tukaangalie ili mambo yako yaweze kwenda, labda nafasi ipo?
Showbiz.
Kiukweli mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Haya mabalaa ya binadamu yapo na hata kwenye vitabu vilisemwa, lakini vikasemekana tusiviamini. Kwa hiyo hizo ni vita, ni challenge zipo hata kwenye biashara nyingine tofauti na sanaa ya filamu. Hata kwenye kesi mahakamani utasikia mhukumiwa, mshtakiwa alikuwa anatakiwa kushtakiwa ameshinda kesi kwa kuwa yule anayemshtaki hajafika mahakamani. Kwa hiyo hivi vitu tunaishi navyo, lakini mimi sivipatii masikio na macho. Nafanya maisha yangu, namwamini Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye anataka kunifanyia chochote kibaya, basi Mungu atanipatia kinga.
Showbiz.
Duniani kila mtu anatafuta riski kwa jinsi anavyojua. Wapo hao binadamu ambao watakao kushawishi, watakao kuongezea tamaa ya matumaini ya maendeleo na mafanikio katika sekta yoyote unayopambana nayo. Hao watu wapo kila sehemu, lakini sijawahi kuwapa nafasi. Yeah.
Sawa. Ukikutana labda na mtu kama huyu ambaye anakuambia Rammy bwana, kuna mtu anakuroga, alafu wewe mwenyewe unaona tu kawaida, labda jibu lako huwaga ni lipi?
Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu atanijalia nitapita salama. Hilo ndo jibu langu.
Tuzungumze chochote na mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Rammy Galis ni yule yule, hajabadilika, bali anaendelea kuongeza juhudi kwenye tasnia ya filamu. Nawapenda sana, nyinyi ndo mlenifanya leo niwepo hapa, nyinyi ndo mmenifikisha, muendelee kunifuatilia.
Showbiz.